Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban barakan fih wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والنصر حق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa afada wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa dalalati ala alkhair. Leo tunataka kuangazia kiasi ya uwezo Suratul Masad. Ndugu zangu Waislamu, Suratul Masad ni sura kwa taratibu ya Mushaf inakuja ni sura ya 111. Nilikuwa nataka kuangazia neno kitu kidogo ya faida tofauti baina ya Mushaf na Qur'an. Na hii tunayo hapa, hii tunayo inaitwa Mushaf. Maana yake maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapoteremuka mahali inaenda kuhifadhika, kuandikwa ama kuhifadhika, ndio inaitwa Mushaf. Inaweza kuwa kwa jiwe, jinsi ilikuwa zamani Taurat kwenye mawe au ngozi, yani vitu yote itahifadhiwa ile maneno ya Mwenyezi Mungu ndio inaitwa Mushaf. Na Mushaf ni mkusanyiko wa maneno ya Mwenyezi Mungu ndio inaitwa Mushaf. Kwa kuwa hii Mushaf ni jamu, yani ni maneno mengi ya Mwenyezi Mungu ziko ndani, ndio zinaitwa kwa wingi Mushaf. Inaitwa Mushaf. Suhufi Ibrahima wa Musa, utasikia suhufu maana yake inatokana na ile suhufu. Suhufu maana yake swahifa. Na Qur'an. Sasa Qur'ani sasa inakuja wakati unafungua Mushaf. Wakati unafungua Mushaf unaanza kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Unaanza kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Pindi unapoanza kusoma unasoma ni Qur'an. Alhasil Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema unaposoma Qur'ani fastami'u lahu wansitu. Yani unaposoma Qur'an ndio inaitwa Qur'ani sasa. Maana yake fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wansitu. Maana yake unaposoma, wakati sasa unaanza kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu ndio inaitwa Qur'ani sasa. Inatokana na kiraa kusoma. Inatokana na kiraa kusoma. Maana yake unapoanza kusoma ndio inaitwa Qur'ani. Fastami'u, usikilize kwa makini. Fastami'u na kuizingatia. Ile ni tofauti kidogo ya faida kati ya Mushaf, tofauti ya baina Mushaf na Qur'an. Na tulikuwa tukisema Suratu Masad ni sura ya 111 kwa taratibu ya Mushaf na ina aya tano. Ina aya tano. Sababu ya kuteremshwa hizi aya za Suratul Masad ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinganie watu. Kwanza aanze kulingania watu wake wa karibu. Na hapa ni mazingatio kubwa sana kwa maduati ama mtu yoyote, usiamurishe watu wema we mwenyewe hujaanzia kwako ama hujajianzia mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, yani msiamrishe watu wema lakini nyinyi wenyewe mnajisahau. Unakuta mtu mwingine anafundisha, afundisha vizuri, anaaminika kwa kufundisha, lakini nyumbani kwake hana wakati ya kufundisha watu nyumbani kwake. Ya mafundisho tunapata ni darasa tunapata. Ukitaka jambo lote la kheri usisahau, wala tansa nasibaka mina dunia, wala usijisahau wewe mwenyewe, usijisahau mwenyewe, usisahau watu nyumbani kwako. Waandhir ashiratakal akrabin, maanake anzia kwa watu wako wa karibu. Iliposhuka ile aya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakusanyisha. Hii tunazungumzia sababu nuzul, sababu ya kuteremsha hizi aya za Suratul Masad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, akaitisha watu wake wa karibu, ndugu zake, waami zake, familia yake amrefu, akaitisha familia yake. Alipowaitisha wote wakakusanyika. Inasemekana huyu Abu Lahab alikuwa miongoni, mwao. Inasemekana alikusanyika karibu 45 takriban, yani 45 walikusanyika wapi? Katika mulima ya Safa, fi Jabal Safa, ndio kwenye alikutania na wale ndugu zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, je, Nikawaeleza kama nyuma mlima hii kuna ngamia atatokea, je, nitakuwa nasema uongo au mtanisadiki? Wakasema wallahi majarabna, akasema majarabna alayka alkadhib, wakasema wewe hatujawahi kuanzia unakuwa mpaka leo unafikisha miaka 40 hatujawahi kukupata na urongo. Wewe kwanza unasifika kwa nini? Sifa gani? Asadiqul amin. Ndio sifa walikuwa kuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asadiqul amin. Basi Mtume akawaeleza, basi mimi ni mtume kwenu nyinyi kwanza, ndugu zangu hasa, na kwa watu wote amma, na kwa watu wote en general. Alipo na vile hivyo hivyo na waonya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa kwanza, najua nasema wa kwanza kuanza inkar kumkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Lahabi. Akasimama Abu Lahabi moja kwa moja akamwasema tabalaka, akamwambia umeangamia wewe. Alihadha jamaatana, ni hii ndio sababu unakuja kutukusanisha utueleze tu Mwenyezi Mungu anakutuma, Mwenyezi Mungu anakupatia utume na unakuja kutuonya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tabalaka. Basi Mwenyezi Mungu akakuwa ameteremsha hizi aya kumuonesha kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio yeye anangamia, bali wewe Abu Lahabi ndiye unayeangamia. Wafasiri wengine wanasema sababu ya kuteremsha hizi aya ilikuwa Abu Lahabi aliwahi kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza, ya Muhammad, nikaamini dini ndio unalingania watu kuamini, nitapata nini? Utanipa nini? Au nitapata nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza, utapata wanavyopata waumini wote, utapata wanavyopata waumini wote wanaoamini. Akasema tabadineka, akamwambia inaangamia ile dini yenye wewe unataka kunisawazisha mimi, unataka kunisawazisha mimi na nani? Na watu wanyonge na watumwa. Akikusudia nani? Akikusudia kina Bilali bin Rabah, na akikusudia akina Ammar bin Yasir, watu wanyonge katika mujtama. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameteremsha hizi aya kumuonesha kama Mtume Muhammad au dini yake haijangamia, lakini wewe ndiye mwenye kuangamia Abu Lahab. Suratul Masad tulivyosema na ya tano, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada basmala, baada bismillahir rahmanir rahim, anasema tabbat yada abi lahabin wa tab, anasema yameangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, bali sio mikono, bali ye mwenyewe Abu Lahabi ye mwenyewe ameangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, hayakumtosheleza mali yake wala alichokichuma wala mali alizochuma kumtokosheleza au kumkinga na adhabu, kumwepusha ama kumproteje na adhabu ya moto. Sayasla naran dhata lahabi, ataingizwa motoni, ataingiza motoni moto iliyokuwa ikivuma kwa sauti wa ukali wake. Wa mraatuhu hammalatal hatab, yeye moto ataingizwa sie mwenyewe, ataingizwa yeye na mke wake aliyekuwa akibeba kuni, akibeba kuni, kuni za kunini? Kuni za kwenda kumudhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Fi jidiha hablum min masad, na katika shingo yake akiwa na kamba ya sufi. Tafsir na kusherehesha hizi aya, Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema tabbat yada, tabbat maana yake kwa lugha, tabbat maana yake imeangamia, yanaangamia au yanahasirika, kupata hasara. Yada asili yake ni yadani, ni mikono miwili, lakini hapa imekuwa imefutwa nun, ili asili yake ni yadani, tabati yadani, tabati yadani. Na kwa nini hatusome tabati yadani abi lahabin? Kwa kuwa kuna kuja mudhafu ilaihi. Ikija kwa Kiarabu, ikija mudhafu ilaihi, kama ni nun ilikuwa ya ta'nith, huwa mara nyingi inavutikana. Na ilikuja katika visa kisa kulikuwa bwana mmoja akimfundisha mtoto mmoja Kiarabu mwenye alibombea katika lugha ya Kiarabu, kwa kuwa lugha kila watu wana lugha yao.
Huyu msichana anakomaa katika mazingira, anabombea katika, anazamia katika ile lugha ya Kiarabu. Huyu bwana alipokuwa akimsomesha huyu msichana mdogo, anasoma, anasema kwa kweli msichana mdogo atakuwa anakata makilma, yani maneno nusu nusu, ndogo kidogo kidogo, asimsome aya nzima, huenda hataweza kusoma, tunavyofanya na watoto zetu. Akasema tabati yada, anasimama ule msichana, anamwambia ule msichana arudilie, ule msichana anarudilia tabati yadani, anaongeza. Ule bwana anatizama hakuna nune, lakini kwa nini anaongeza nune? Kila anarudilia na kariri, na ule msichana anakariri hivyo hivyo, anaongeza nune. Basi mmoja katika wanachuoni au mwalimu mmoja alikuwa akipita, akasikia ile hiwari, akasikia ile mzozo baina ya ule msichana mdogo na ule mwenye kumfundisha. Akasimama akamsikiliza, akasema pana, akamweleza mwenye kufundisha, wewe kosa ni kwako, jaribu kuendelea utizame atasomaje. Alipojaribu kuendelea akasoma tabbat yada abi lahabin wa tabba. Aliposoma basi moja kwa moja yule msichana naye akasoma hivyo hivyo vizuri, tabbat yada abi lahabi, tabbat yada, hakusoma tabbat yadani. Hapa ni kuonyesha kama lugha ina kazi, ina jukumu kubwa sana katika Qur'ani. Lugha ya Kiarabu ina role kubwa sana. Tukasema tabbat yada ni mikono miwili, bal na hapa inazungumziwa ni mikono miwili na ngamia. Tabbat yada ni yameangamia mikono miwili ya Abi Lahabi. Lakini tukasema katika tafsir sio mikono miwili, bali yeye mwenyewe kaangamia, Abu Lahabi kaangamia yeye mwenyewe, kwa kuwa katika lugha ya Kiarabu saa zingine yaja al-ba'd, yaja inakuja baadhi, watuksalu wa yuksalu biha al-kull. Katika lugha ya Kiarabu inaweza kuja baadhi, lakini inamaanisha yote, na inaweza kuja vile vile le contraire, kinyume, inakuja le kinyume, ina yote inamaanisha baadhi. Hapa baadhi inamaanisha yote. Ni kama kwa hii aya Mwenyezi Mungu anakusudia mikono miwili, na hapa ni tashbih, kwa kuwa mikono ndio inachuma kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu anakusudia ni yeye mwenyewe anaangamia. Mwenyezi Mungu anakusudia mikono, lakini ni yeye mzima. Abu Lahab anaangamia yeye mzima. Na kinyume yake ni vipi huu? Na kuna mara inakuja alkul kwa maana albadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhil almauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasuruhunna ilayka thumma ij'al, hapa ndio inakuja kul, thumma ij'al ala kulli jabalin. Mwenyezi Mungu anamwamrisha Nabii Allah Ibrahim achukue ndege amkatekate vipande vipande, kisha atie kwa kila mlima aweke kipande ya ile ndege, kisha aiite, aiombe, aombe dua, zitarudi tena zigeuke tena ndege moja. Sasa swali inakuja hapa, Mwenyezi Mungu alizungumza atie katika kila mlima. Je, mlima hapa Goma na ilifika? Haikufika. Maana yake hapa ndio tulizungumza katika lugha, saa zingine nakuja baadhi inamaanisha yote, na saa zingine nakuja yote inamaanisha baadhi. Mwenyezi Mungu anasema ameangamia Abu Lahabi. Na Abu Lahabi jina yake hii haikuwa jina yake. Abu Lahabi hii haikuwa jina yake. Jina yake ilikuwa Abdul Uzza. Uzza ilikuwa ni sanamu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka kutumia ile kunia kwa kuwa ile jina yake Abdul Uzza, angetumia ile jina ingekuwa ni ithibati. Mwenyezi Mungu anathibitisha, maana yake inawezekana kuabudiwa pasina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu hakutumia ile jina yake watu wakimuita kwa ile jina. Na wafasiri wengine wanasema jina yake ilikuwa ni ile Abu Lahabi, ilikuwa ndio jina anajulikana maarufu kwa ile jina Abu Lahabi, kwa kuwa alikuwa mzuri, alikuwa ni handsome, alikuwa mzuri wa uso. Alikuwa, tusifikirie Abu Lahabi kwa kuwa ni mtu mbaya na ndio alikuwa na sura mbaya, kwa kuwa mara nyingi hizi masinema za wazungu wanatutilia masinema wakamleta actor ama actor wanamtia ni handsome, yani anakuwa bogar, wakamleta adui wanamleta sura mbaya mbaya. Sasa na sisi situpeleke kama huyu Abu Lahabi alikuwa na sura mbaya, alikuwa akiitwa katika kaumi yake. Katika wafasiri wengine wanasema watu wake walikuwa wakimuita Abu Lahabi kutokana na uzuri, alikuwa na uzuri wa uso, alikuwa ni bogar kwa lugha nyingine. Mwenyezi Mungu anakonfirm kama ameangamia yeye Abu Lahabi Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hayakumtosheleza mali yake, mali yake haikumsaidia chochote, na alichokichuma Abu Lahabi, mali yake na alichokichuma haikumsaidia chochote, kwa kuwa alikuwa akisema Abu Lahabi, mimi sitishike na chochote, mimi na watoto, ninayo mali, watanihami, wataniprotege, watanikinga, wataniziwia na adhabu yoyote na shida yoyote ikitokea. Lakini Mwenyezi Mungu anakonfirme ma aghna anhu, haikumsaidia mali yake wala alichokichuma. Nini alichokichuma? Alichokichuma ilivyokuja katika hadithi, ma kasaba wa inna min alwaladihi min kasbihi, hakika na katika watoto zenu, katika mtoto wako ni katika vitu ulivyovichuma. Naona wakati wetu inaisha, inshallah tutakamilisha sherehe ya hizi aya Ijumaa ijayo, kabla hatujaingilia Suratu Nasr, sura ya Victoire. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin.